Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu wa Siasa na Uenezi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa akishirikiana na wananchi wa kitongoji cha Chemchemi kata ya Embaseni wilaya ya Meru mkoani Arusha katika uchimbaji wa mtaro wa kupitisha bomba la maji. Mtaro huo unapitisha bomba la maji kutoka tenki kubwa la maji lililojengwa na serikali katika kata hiyo ambalo linasambaza maji katika kata ya Embaseni, Maji ya Chai pamoja na Kikatiti. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kata ya Embaseni ina wakazi takriban 29,770, kata ya Kikatiti wakazi takriban 21,611 na kata ya Maji ya Chai ina wakazi takriban 19,779, ambapo wakazi hao kero ya maji inabaki kuwa historia kwao.
Mama Samia hoye!
Oye.
Embaseni safi!
Safi.
Kiwawa safi!
Safi.
Chemchemu safi!
Safi.
Ndugu zangu, mimi naitwa Kennedy Mpumilwa, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Meru.
Ndio, ndio. Sawa kabisa.
Leo hii niko hapa kata ya Embaseni katika kitongoji cha Chemchemu ili kushiriki na hawa viongozi wenzangu katika utekelezaji wa agizo ambalo Mheshimiwa Rais aliongea tarehe 6 mwezi wa pili wakati akitoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais alisimama maeneo ya Usa River. Takriban watu 20,000 walikuwa pale wakifurahi na kumlaki kwa mapenzi makubwa ambao walimuonyesha Mheshimiwa Rais kuhusiana na utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 100%. Lakini katika kero ambao wananchi walitoa pale ilikuwa ni kero ya maji. Na Mheshimiwa Rais kwa ujasiri mkubwa na kwa mapenzi makubwa sana aliyokuwa nao na wananchi wa Arumeru, takriban kata ya Usa River, alitoa maelekezo kwamba ndani ya siku 14 wilaya ya Arumeru na wilaya ya Meru, kata ya Usa River na kata zingine, kuhakikisha ndani ya siku 14 wanapata maji.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo lile lilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais, na sisi kama viongozi wa wilaya lazima tulifuatilie.
Sawa.
Na ndio maana leo hii unakuta wilaya nzima hii ya Meru kila mahali wanachimba mitaro ya maji. Ukienda barabara ya Momela wanachimba mitaro ya maji. Ukienda Liganga juu wanachimba mitaro ya maji. Ukienda Galasela wanachimba mitaro ya maji. Sasa hivi niko hapa toka asubuhi napambana kupita mtaa kwa mtaa kuhakikisha kile ambacho Mheshimiwa Rais amekielekeza wanakifanyia kazi. Mheshimiwa Rais hataki viongozi wa kukaa maofisini wakati wananchi wanapata shida. Mheshimiwa Rais anataka viongozi wa kwenda kutoa mfano na kusaidiana na wananchi katika kutatua kero za wananchi.
Ndio, ndio.
Kero hii ya maji leo hii unaona kabisa ilikuwa ni ndoto si kupata maji hapa ndugu zangu, si ndio?
Kabisa mkuu, kabisa.
Migomba imekauka, hakuna maji, watu wananunua ndoo moja shilingi 300. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba ndani ya siku 14, wiki mbili, maji hayo yamepatikana. Kero la maji hataki kulisikia tena. Na mimi kama katibu mwenezi wa wilaya ya Meru, ambaye kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo namba 2022 inasema katibu mwenezi wa wilaya atakuwa ndiye mfuatiliaji wa ilani ya uchaguzi, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi la wilaya yake 2020 na 2023. Kwa hiyo ninachokifanya hapa ndugu zangu ni maelekezo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo hiyo jipya. Kwa watu wasije kusikia kwa nini bwana mwenezi yuko hapa. Hapana, ni wajibu wangu kufuatilia utekelezaji wa ilani. Serikali hii imewekwa na Chama cha Mapinduzi. Tumewapa ilani yetu. Sisi ndio kuwafuatilia, je, wanafanya kazi? Kwa hiyo niseme kitu kimoja, nimefurahishwa na kata ya Embaseni. Lakini zaidi ya yote nimefurahishwa kabisa na uongozi wa kijiji hiki na kitongoji hiki cha Chemchemu. Hebu tumpigie makofi kiongozi. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani ambaye ndio mwenyekiti wa halmashauri ya Meru. Anafanya kazi nzuri. Anafanya kazi nzuri, ndio maana leo hii mradi mkubwa wa maji umefika mahali hapa. Na nitoe wito kwa viongozi wengine wote wa serikali na chama ndani ya wilaya hii ya Meru, lazima wakafanye kazi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kinyume cha hapo, hapa patakuwa sio salama kwao. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi.
Wananchi hao tukijaribu kutatua kero zao, hatutapata shida huko mbele ya safari.
Kabisa mkuu.
Kama hivi sasa hivi Mheshimiwa Rais ametoa matamko, tayari watu wako kazini.
Tunatekeleza.
Na sisi kama viongozi tuko kazini.
Sasa nani anayekaa nyumbani? Sio mahali pake, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nataka kuona ndani ya siku 5 narudi tena hapa nifungulie sasa maji.
Yep.
Tumwambie Mheshimiwa Rais tunashukuru maji sasa yanafanya nini? Yanatoka. Mama Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye! Mama safi! Safi.
Tunashukuru kwa kweli kwa namna viongozi wa chama na serikali wanavyopambana kwa kutatua matatizo ya wananchi. Tumeona juhudi zao, na naitwa Emmanuel Mwipaja, kuna kiongozi mkubwa hapa naye amekuja kujoin, kwa hiyo mambo yanaenda kama alivyopanga. Mungu awabariki sana viongozi.
Asante.
Shukrani sana.
Nambari 1 ni CCM.
Jamani, nambari 1.
Nambari 1.